Ijumaa tarehe 18 mwezi wa kwanza 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mtanzania likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba yatua Kinshasa kuiwinda AS Vita. Na habari nyingine katika gazeti inasema baba wa Alikiba azikwa Dar. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania Ijumaa tarehe 18 mwezi wa kwanza 2019. Na gazeti jingine katika ukurasa wake wa mwisho ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba yajiweka pabaya. Ni baada ya kuwa na viporo vingi zaidi katika ligi kuu Tanzania bara, wakati wenzake wakiwa wanajikusanyia pointi tu muhimu, na sasa imeweza kushushwa katika nafasi yake ile ya tatu hadi nafasi ya 4. Habari nyingine katika gazeti nasema Mkwasa wapa mchongo Yanga. Ni mchongo gani huo ambao Mkwasa ameweza kuwapa Yanga? Basi ni gazeti lako la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Tukiachana gazeti hili, basi gazeti jingine ni gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Zahera aipa ujanja Simba. Ujanja dhidi ya timu hii ya AS Vita huko nchini Kongo, mchezo utakaopigwa Jumamosi tarehe 19 mwezi wa kwanza 2019 majira ya saa 1 kamili usiku kwa masaa ya Tanzania. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga hakuna kulala yatua Shinyanga, ikiwinda timu hii ya Stand United katika uwanja wa CCM Kambarage. Na habari nyingine katika gazeti nasema ratiba SportPesa yawekwa hadharani. Habari nyingine katika gazeti nasema RT yaanika mikakati yake ya 2019 na Fabregas amtia moyo Henry. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo Ijumaa tarehe 18 mwezi wa kwanza 2019. Na gazeti jingine la michezo na gazeti jingine katika ukurasa wake wa mwisho ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba matumaini kibao Congo DRC. Congo DR. Simba matumaini kibao Congo DR. Ni gazeti la Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga ya maangamizi yatua Shinyanga. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema KMC yanyanyasa Coastal Union yaiporomosha Simba. Habari nyingine ya majonzi ni Alikiba apata pigo baada ya kufiwa na baba yake mzazi na ambaye aliweza kuzikwa hapo jana siku ya tarehe 17 mwezi wa kwanza 2019. Tukiachana gazeti hili, gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema OSMC asema Simba imetimia, rekodi ya heshima ndiyo silaha itakayowabeba dhidi ya AS Vita. Na habari nyingine katika gazeti inasema Yanga yapeleka raha Shinyanga. Ni gazeti la Nipashe likiwa limepambwa na habari hizo mbili kubwa katika ukurasa wake wa mwisho, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na habari nyingine inasema Solskjaer Pogba ndio kila kitu. Solskjaer asema Pogba ndio kila kitu, ni huko Man U. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti Jumaa likipambwa na habari kubwa kabisa inasema Simba yafanya kufuru Kongo, yapangua hujuma, ubalozi waipa ulinzi. Na ligi kuu Tanzania bara kesho Jumamosi ni Azam versus Mwadui saa 1 kamili usiku. Na habari nyingine katika gazeti nasema kumbe Pogba kapewa sumu. Ni sumu gani hiyo basi ameweza kupewa huyu mchezaji Pogba? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema shughuli ya ajibu ni balaa jipya. Habari nyingine katika gazeti nasema Zahera ashtukia jambo Yanga. Ni jambo gani hilo ambalo ameweza kushtukia? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema Higuain Blues, Higuain atua Chelsea, Morata afungasha. Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7 sema Salah achukua nafasi ya Samatta Cardiff. Na gazeti jingine la michezo ni gazeti Championi lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Zahera aitaja injini ya ushindi Yanga, aendelea kuvunja rekodi tu. Waendelea kuvunja rekodi tu. Watu wa Shinyanga kibabe, waahidi dozi kama kawa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mbelgiji wa Simba, Mbelgiji anasema na wafahamu AS Vita tunarudi na pointi 3 au pointi 1. Basi hilo ni jibu ambalo analo.
kocha huyu wa Simba Sports Club Patrick Aussems. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yondani afunguka unahodha wa Ajibu, afichua siri, amtaja Boban. Na habari nyingine katika gazeti nasema Nyoni apewa mazoezi ya Waarabu. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema baba wa Alikiba afariki dunia azikwa. Ni habari ya majonzi katika gazeti hili la Championi Ijumaa tarehe 18 mwezi wa kwanza 2019. Na gazeti jingine basi ni gazeti Ijumaa Sport lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Chelsea versus Arsenal versus Chelsea, vita ya kibabe top 4. Habari nyingine katika gazeti inasema Chelsea yamrudisha Cech kundini. Na habari nyingine katika gazeti inasema Kane kuzikosa mechi 11 za Spurs. Ni gazeti la Ijumaa katika ukurasa wake wa mwisho, ambapo ni katika habari zile za michezo. Katika ukurasa wake wa mbele gazeti la Ijumaa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Abdukiba aelezea kilichomuua baba yao. Na habari nyingine katika gazeti inasema kwani nani anateseka? Zari aiblock familia ya Mondi, ni huko Insta. Adaiwa kumpiga stop Mondi kuona watoto. Na habari nyingine katika gazeti inasema Speaker Job Ndugai CAG ngoma bado mbichi. Ni gazeti la Ijumaa katika ukurasa wake wa mbele ikiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Basi tumemaliza zile kurasa za mbele za mwisho za magazeti. Tutazame vibonzo katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo tarehe 18 mwezi wa kwanza 2019. Na kibonzo tunacho kimoja tu katika gazeti la Mtanzania, yupo huyu rafiki yetu wa siku zote anaitwa Wakudata. Wakudata bwana ameenda maabara kwenda kufanya vipimo. Sasa amekutana na huyu bwana anayepima vipimo hapo maabara. Huyu bwana anamwambia Wakudata, karibu kijana. Wakudata anasema mnapima kila kitu hapa? Huyu bwana anamjibu ndio. Wakudata anasema nipimie hii suruali yangu nijue ni size ngapi. Sasa yeye ameenda kupima maabara, imekuwa ni sehemu ya kwenda kupimia nguo. Huyu ndio Wakudata bana akiwa anachekesha kweli kweli. Basi Wakudata naye anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 18 mwezi wa kwanza 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.